Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sisi tuisha kuambia kwamba tunakutonya kitu kikiwa bado cha moto kabisa.
Ya kikiwa kipya, yani kikiwa ndo kinaingia mtandaoni, kimeingia mtaani. Sisi tunapita nacho afu tunakuletea Matugeza.
Ya, wanasema mchuzi wa mbwa unatakiwa uunywe ukiwa bado wa moto. Maana ukishapoa design kama unanuka.
Ya, huwezi kuutumia tena. Ya, kweli.
So sasa hivi bwana, tuko na taarifa ambayo inahusiana na tusiseme Diamond no, wala tusiseme Rayvanny, Mbosso tu, ni wasanii wote wa Tanzania.
Yeah.
Na hii hapa hivi ni kitu au ni rekodi ambayo imeweza kutolewa na Swahili Times. Kama tunavyofahamu kwamba hawa watu waga wanatupatia marejesho kwamba ukishapita mwezi fulani wanatuletea kwamba bwana wasanii ambao wamepata subscribers wengi mwezi uliopita ni hawa na hawa. Wasanii ambao wametazamwa mara nyingi zaidi kuliko wasanii wengine mwezi uliopita ni hawa na hawa. Wasanii ambao wametoa kazi zao nyingi mwezi uliopita ni hawa na hawa. Wasanii yani hivyo, yani unajua zile ya wanakupa taarifa zote za wasanii kutokana na matukio ambayo wanakuwa wanayafanya kile itwao leo.
Wanakupa taarifa zote za wasanii
So Swahili Times wameweza kuja na baadhi ya wanamuziki wa Tanzania walioongoza kwa chaneli zao za kazi kutazamwa zaidi YouTube kwenye mwezi Juni mwaka 2020.
mwezi uliopita.
Ya manake mwezi wa sita uliopita huo, kwamba wasanii sasa waliotazamwa sana, yani kazi zao kutazamwa sana kwenye chaneli zao za YouTube wameweza kutuletea hapa, wameweza kutuletea 10 bora.
Maanake mwezi wa sita huu. Yeah.
10 bora, unaona. Wa 10 hapa ni Marioo, ambapo tunafahamu kwamba huyu ni msanii ambaye ni chipukizi mzuri. Chipukizi mzuri.
Asha si ameshakomaa.
Sasa hivi wanamuita ni msanii mkongwe sasa, kashakomaa.
Mkongwe sasa hivi maana ameshatoka kwenye chipukizi.
Na chipukizi hawa ni wakina Ibra, wakina Zuchu, wakina Tommy Flavour, wote ni machipukizi hao.
Kina Ibra, kina Tom Feb.
Lakini huyu Marioo sasa hivi tunaanza kumtoa kule. Moja kati ya interview ambayo ishawahi kufanya Alikiba, aliweza kuulizwa kwamba hebu nitajie wasanii chipukizi watano ambao wana wakubali kwamba watakuja kufika mbali.
Yeah.
Wa kwanza akamtaja Chidi ambaye ameshamkimbia.
Shaondoka
Yaani alimtaja tayari ameshamkimbia, kwa hiyo anaonekana kabisa design kama hana kinyongo na anampenda.
na anampenda.
So akasema Chidi ndo wa kwanza, wa pili Marioo, akamtaja Tommy Flavour, akamtaja nani? Akamtaja huyu kijana wake huyu ambaye Keituga.
Nani? Keituga.
Unaona, akamtaja naye pia. So Marioo pia ni moja kati ya msanii chipukizi ambaye Alikiba anamkubali sana. So Marioo naye ameweza kuingia kwenye wasanii ambao wametazamwa zaidi mwezi uliopita na ametazamwa na views milioni 2.1 kwenye kazi zake zote kwa mwezi wa sita kwenye akaunti yake ya YouTube.
Kwa mwezi wa sita.
Manake kaongeza views milioni 2.1.
Moja.
Unaona? Na mtu wa tisa ni Aslay. Unaona Aslay Isihaka ambaye yeye kapata views milioni 3.1 mwezi uliopita.
Moja.
Namba 9 ameshikilia Aslay Isihaka. Namuona hapa namba 8 ni Lava Lava ambapo yeye kashikilia milioni 3.2. Wengi wanasema kwamba Lava Lava design kama kapotea, kumbe kazi zake zinaenda bado.
Zinatembea. Unajua Lava Lava wanasema yeye haonekani kwa yale maendeleo basi yale, unajua wanataka waone nyumba, waone kama wanavyofanya Mbosso, lakini muziki wake unatembea.
Muziki unatembea.
Unatembea.
Hata kimuziki pia design kama kapoa hivi.
Kapoa sana.
Ngoma yake ya mwisho ni Bachelor.
Yeah.
Hata Bachelor ilikuwa sio yake.
Ilikuwa mshirikisho.
Ilikuwa ni ya Queen Darleen, amemshirikisha Lava Lava.
Ya mshirikisho.
Kwa hiyo design kama kitambo kidogo hajaachia ngoma, lakini yupo gym na anatuandalia album ya Diamond ambaye ni bosi wake.
Katuli. Yupo gym. Yeah.
Alisema kwamba Lava Lava kuna album ambayo tayari anataka kuileta, Rayvanny kuna album, kuna huyu Mbosso album, Diamond mwenyewe album, kwa hiyo Zuchu naye pia album, Queen Darleen album, kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Mbosso.
Namba 7 ni Nandy ambapo yeye ana 4.6 million ndo views ambao kaweza kuwapata mara milioni 4.6.
Katazama kwenye
Unaona?
kwa nahisi kwenye wimbo wake wa Acha Lizame ndio utakuwa umepush sana kwa sababu
Ya, umepushi sana, umepushi mno. Unaona? Na lakini acha lizame ni juzi juzi hapa hivi.
si mwezi toka ilikuwa mwezi wa sita hapo sasa itakuwa miezi milioni 2, maana ndani ya ule mwezi ameweza kusema wimbo moja na milioni kama asio na milioni 2.
Hujapushi. Ya mwezi wa 6 lakini una milioni 2 ya.
Kwa maana yake hapo imempush sana ule wimbo.
Ya namba 6 ni Zuchu ambaye kapata milioni 5.
Zuchu kamzidi bana hadi nani?
Nandy tembea sana mwezi Juni huo.
Sasa Zuchu katembea sasa hivi.
Ya mwezi wa 6 huo tu.
Zuchu ana milioni 5, amepiga milioni 5, si kitoto bwana.
Katembea sana.
Namba 5 ni Alikiba ambapo kapata milioni 5.8. Nadhani ni kutokana na ngoma zake hizi ambazo kazitoa papo kwa papo.
Na So Hot ni na ile Dodo
So Hot na ile Dodo bado iliendelea kupush.
inafanya vizuri. Kwa hiyo bana Zuchu anamfukuzia Alikiba.
Zuchu anamfukuzia Alikiba, amemzidi milioni 800,000.
800,000. Zuchu anaenda kwa kasi.
Anaenda kwa kasi sana. Namba 4 ni Mbosso ambapo yeye kapata milioni 10.6. Alikiba bwana amepigwa na Mbosso mbali hivyo.
Asi
Mbosso kapata milioni 10 alafu Alikiba milioni 5.
Alikiba sasa hivi kidogo, yani vijana wa Wasafi nitakuwa waheshimu tu.
Kapoa sana. Vijana wa moto.
Wako moto sana. Kwa sababu kama yeye anafukuzana na Zuchu, alafu Zuchu ni mtoto, alafu yeye kwenye game kitambo sana. Kwa hiyo Zuchu anakuwa
Alikiba design kama moto wake kwenye huu dijitali unaenda unapungua.
Unapungua sana.
Unaona eh? Namba 3 ni Rayvanny Vanny Boy. Huyu ni Chui Tiger.
Anajiita Chui.
Ya, yeye anapata milioni 18.5. Ametazamwa mara milioni 18.5 Ndani ya mwezi mmoja tu.
Ndani ya mwezi mmoja.
Mwezi wa 6 tu.
Anatembea.
Unaona Harmonize, Konde Boy, Elephant kutoka pande za Mtwara, yeye kapata milioni 18.6. Mzidi pointi moja tu laki.
Wamezidiana 100,000 tu, amemzidi ile Ivani 100,000. Kwa hapo naona
Na Rayvanny mwezi wa 6 alitoa ngoma amna.
Hajatoa, yani okay.
Lakini Harmonize katoa video.
Katoa na ile ngoma na ile utakuwa na hesabu ile ya One Night Stand ile ambayo aliweka kwenye account yake YouTube.
Sasa hapo kuna kasheshe. Kwa sababu hapa hivi ni channel zao za kazi. Maana yake wamekusanya views ambao wameingia kwenye channel, kwenye ile channel ya Harmonize.
Wamepatikana zao ya ile na One Night Stand yenyewe itakuwa inahesabika.
Maana yake One Night Stand na yenyewe tu pia itakuwa inahesabika mle.
Inahesabika. Kwa maana yake asingekuwepo One Night Stand angekuwa anazidiwa.
Hatuja confirm sasa kwamba ni kweli ile One Night Stand ilihesabiwa au haikuhesabiwa, kwa sababu ile sio ngoma yake.
Yeah.
Kwa hatuwezi tukajua. Unaona?
Itakuwa imehesabiwa hiyo maana
Na naona hapa namba 1. Hii jamani, hii ndio inaitwa social distance.
social distance is a corona time.
Kweli. Si. Si.
Hey.
Gap kubwa.
Hata Diamond. Unajua wanataka watu wampe heshima yake bana.
Milioni 40 ndani ya mwezi mmoja tu.
Ndani ya alafu wengine wote wanaanzia 10 na kitu. Alafu ndo waamini kwamba Diamond ni mpira mwingine, ni mpira wa moto wanasema watu.
40.6.
Point sita milioni.
Manake bado 4 tu milioni, manake angekamilisha milioni 41.
Alafu tunaanza kuongelea sasa kwamba eti Alikiba
Na pale hivi alikuwa na 1B.
Ya, alikuwa na B moja.
Amekamilisha 1B.
Yeah.
Manake sasa hivi na hii 40 tayari yani huyu 2B ni sasa hivi tu.
Hamna B mbili ni kazi. Kwa sababu atafikia tu 200, milioni 200, 300, 400, 500 mpaka afikishe 100, hajafikishe 100 ngapi tena 900, 1000, afikishe B mbili.
Eh? Sasa si hapa 40 tayari. Sasa hivi tu anagusa 100.
Kwa anza soon anafikisha 100. Sasa kufikisha kwenye 200, 300, 100 itachukua muda mrefu kidogo. Labda atoe magoma sasa hivi ndo kidogo ampushi.
Hamna, akitoa magoma.
Atoe magoma mapya. Kwa hiyo bana hapo tunakuja kwa watu sasa nitakuwa kubali kwamba ise Harmonize Diamond ni Diamond bana anatembea na ni mtu mkubwa tukubali. Kwa sababu kuja kuangalia gap na wasanii ambao anaoshindanishwa nao anazidi mbali sana.
Milioni 40 kwa milioni 18 kweli?
Kwa milioni kama 22 mtu anamzidi milioni 22. Alikiba ambaye ana milioni 5 anazidi milioni 30 na kitu, 35. Unaona milioni 35 maana yake sasa unajua sasa Alikiba na Diamond wapi na wapi? Yaani mtu anazidiwa milioni 35 alafu unakuja unamlinganisha Alikiba na
Asema yani Alikiba unajua kuna ushindani ambao watu aga uelewi. Unapomshindanisha Alikiba na Diamond kwenye YouTube, huenda Diamond akawa juu zaidi, lakini ukimleta kwenye reality, yani kwenye uimbaji kama uimbaji, kipaji, mziki kama mziki, Alikiba yupo juu sana.
Lakini watu wanashindanisha kia, yani mziki kiaje, yani unaongelea.
Yani wanashindana, yani unajua unaposema kama Alikiba na Diamond kwenye engo ipi? Alikiba na Diamond kwenye uimbaji, Alikiba yuko juu.
Yani kwenye sauti ya
Uimbaji tu kama uimbaji, yani ndio maana hata Mondi mwenyewe anasema kwamba yeye, yani mziki wa Alikiba ni mzuri kuliko wa Mondi.
mziki wake manake ni mzuri. Kusikiliza au yani kwa sababu unajua kitu kama ni kizuri kinapendwa na watu wengi, si ndio hivyo?
Sio YouTube sasa kwamba YouTube eti ndio ichukuliwe kwamba hivi. Ndio maana hata Harmonize anasemaje sasa hivi bwana, mziki wetu umeshakuwa wa kipuuzi kwa sababu tunashindanisha wasanii kwa kutumia YouTube.
Tunashindanisha.
Eti ngoma yako isipoangaliwa zaidi ya milioni sijui 30 ngoma yako inakuwa ni off. No, kuna wasanii ambao wanaimba mziki mzuri lakini
Basi tunasema kwamba hivi Diamond ni msanii mkubwa.
Kwenye
Alafu Alikiba yani kwa mziki, kwa yani kiujumla Alikiba ni msanii kwa vyote.
labda kwa YouTube.
Yaani kujua kwamba ni msanii mkubwa tunakuja kuangalia hata numbers of followers tu hata wa Instagram, unajua wale mfollow kwanza kujua kwamba hapa ukija kuangalia Alikiba ana milioni 5, alafu hapa anaelekea milioni 10 sasa hivi, unaona ana 9 point, ana 9 point ngapi sijui anaelekea 10.
Aya, tuongelee mziki, yani mziki kama mziki kwamba nani anajua mziki?
Kuimba kwa maono yako ni nani? Alikiba.
Alikiba.
Mimi Diamond.
Basi tumalize kazi bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.